Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS imewakutanisha wadau mbalimbali wa mazingira ikiwemo wafanyabiashara wa viwanda ili kuzuia vihatarishi vinavyoenda kuharibu mazingira. Taarifa zaidi na Pasco Godfrey.
Akizungumza katika mkutano huo katika jengo la ZBS, mkurugenzi wa taasisi ya viwango Zanzibar Yusuf Majid Nassor amesema huu ni mwendelezo wa kuwakutanisha wadau wa maendeleo ili kuona viwango vinavyoratibiwa vinafanywa kazi kwa ajili ya kujenga taifa.
Bila ya kuaddress issue ya mazingira au kuwa na standards za mazingira, madhara yake ni makubwa. Madhara yake leo tunaweza tusiyaone sisi kizazi hichi, lakini kizazi kinachokuja, watoto wetu au watoto wetu baada ya hapo wakaja kuyaona athari ya haya mazingira. Kwa hiyo tunajaribu kuratibu hivi viwango ili kuzuia vile vihatarishi ambavyo vitakwenda kwa njia moja au nyingine kwenda kuathiri mazingira yetu. Na kikubwa sisi kama taasisi tuna deal na wadau. Kwa hiyo hawa wadau ndio wako kule chini, wao ndio wa kuhakikisha kuwa mazingira ambayo yako kule chini yako protected. Na mazingira yanakata across, kama nilivyosema ni mtambuka. Ukienda leo kwenye viwanda utakuta kuna issue ya mazingira. Ukienda sijui hospitali kuna issue ya mazingira. Kwa hiyo ni issue mtambuka, na sisi kama taasisi ambao pia tuna jukumu ambalo la kutengeneza na kuviweka hivi viwango, tuna wajibu wa pia kuhakikisha viwango hivi vinakuwa disseminated kule kwenda kwa wadau kule chini, na wanavielewa na wanavifahamu na kuviadapt.
Mkurugenzi mkuu mamlaka ya usimamizi wa mazingira Sheha Mjaja Juma amewataka wadau kuhakikisha wanafuata viwango vilivyowekwa ili kuhakikisha shughuli wanazozifanya hazileti athari kwa binadamu na mazingira.
Kwa hivyo kwa nini tunazungumza viwango vya mazingira? Kwa sababu kwa mambo mawili makubwa. Moja ni kuhakikisha kwa shughuli tunazozifanya hazileti athari kwa afya ya binadamu, lakini la pili, shughuli tunazozifanya hazileti athari kwa mazingira, ikiwemo bioanuwai zilizomo kwenye maeneo haya. Ndio maana kila mdau, kila mtu anatakiwa afanye shughuli zake kwa mujibu wa viwango ambavyo vimewekwa na wenzetu wa Shirika la Viwango la Zanzibar. Anapozalisha ahakikishe kuwa moshi anaotoa basi uko kwenye viwango ambavyo vimewekwa na Taasisi ya Viwango Zanzibar. Anapoendesha gari basi ahakikishe kuwa anaendesha gari kwa mujibu wa viwango vilivyowekwa na wenzetu wa ZBS. Anapotumia mashine basi ahakikishe kuwa inatoa sauti na kelele, bali pamoja na mtetemo ambao huko kwa mujibu wa viwango vilivyowekwa na wenzetu wa Shirika la Viwango vya Zanzibar. Na kubwa ni kama nilivyosema, kuhakikisha kuwa shughuli zetu tunazozifanya hazileti athari kwa binadamu, lakini pia shughuli zetu tunazozifanya hazileti athari kwa mazingira.
Mapema akiwasilisha mada, afisa viwango mazingira kutoka ZBS Hawa Masudi Ibrahim amesema kuna umuhimu wa kufuatwa viwango vya mazingira kwa lengo la kulinda afya na usalama binadamu sambamba na kusaidia kukuza uchumi kutokana na kuwepo kwa mazingira mazuri ya uwekezaji.
Kuna kiwango jinsi ya kupima waste water, oil and grease katika waste water, kuna kiwango jinsi ya kusample waste water, na kuna kiwango cha non hazardous waste, na kuna kiwango cha takataka za matairi. Kuna kiwango pia cha occupational health and safety management system, kuna kiwango cha noise ambacho hichi kinakuwa reviewed, kuna kiwango cha limit ya mtu kukaa katika sehemu zenye joto kali, na kuna kiwango cha limit ya mtu kukaa sehemu ambazo zinatoka mionzi ya umeme na magnetic na electromagnetic.
Mmoja wa wadau katika mkutano huu amesema kikao hicho ni muhimu kwao kwa sababu kinatoa angalizo na tahadhari katika utekelezaji wa kazi zao.
Kikao cha leo ni chema kwa sababu kinatoa angalizo la tahadhari, hata wale ambao walikuwa hawajui wanajifunza.
Mada mbili zimewasilishwa katika mkutano huo ikiwemo uandaji wa viwango vya mazingira. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.